Ana hapa wala benki.
Shoga yangu ndo alivyo.
Unaelewa? Wewe muone vile vile ndugu yangu. Sasa nisizo nikwambie.
Mbona kija hapa mashauzi mtashtiti kama
Hai basi ana nini basi? Asomjua nani mtaani?
We.
Wakipita watu ndo kwanza wanatafuta sura kwa kuiweka. Dada ana kitu kaisha. Wewe upe tu ule unamsikiza nikwambie. Wewe 2000 yangu mimi nirudishie. Wewe utamaliza naye mwenyewe kwa sababu mimi mlikopeshana sijakuwepo.
Nikwambia kwa sababu gani? Mimi 2000 siwezi kukupa kwa sababu huwezi amini. Toka akope dira hapa. Anapitia huku sijai kumuona kupita hapa. Hivi ninavyokuambia anashinda nje na viti kumuona atapitia hapa, atatokea huku, ataende hapa.
Namuelewa vizuri.
Simuoni ninavyokuambia. Ndio maana nimeamua shoga yake pengine unakaa naye mule ndani, hata nikichukua huo hela yako wenyewe mtajuana, mtalipana vipi?
Sikiliza shoga, msonge maneno mengi, mimi mzigo 2000 nipo. Natoka hapa. Naenda kumnyia huko sasa hivi.
Nenda shoga yangu, maana nimeshachoka, sijui nikoje.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Nimetoka pale kwa mida Madila. Nilichokikuta huko hata siamini. Yaani Dila ukope wewe, hela nidai mimi. Eti change yangu tena kaka tena yako inahusu kweli hapo?
Sasa mimi nayo mpumbavu nani? Wewe ndio mpumbavu unalipa deni la watu lisilokuhusu.
Ndio. Hilo sio jibu. Jibu unadaiwa shilingi ngapi?
Inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini? Deni langu mimi linakuhusu nini wewe? Na atakuulizaje wewe nakati hujakopa wewe?
Si anajua mimi na tunakaa nyumba moja ndio maana akafanya kitu kama kile.
Hata kama tulikuwa tunakaa chumba kimoja, huwezi kulipa deni ambalo sio la kwako.
Alafu unavyoongea kwa confidence. Yaani kama udaiwi vile.
Najiamini, najiamini ndio maana naongea kwa confidence.
Sasa sikia tusizungushane. Naomba unijibu, anakudai shilingi ngapi?
Ya nini? Kweli anadai lakini haipaswi wala haikuhusu wewe ujue nadaiwa shilingi ngapi.
Kwa hiyo unadaiwa kweli?
Nadaiwa kweli ndio.
Sio unavyojisha unavyozungusha zungusha mara hivi mara hivi kumbe unadaiwa kweli. Usicholipa deni la watu ni nini? Hivi una hata haya. Kumbe una madeni mpaka kwenye kope.
Alafu wewe nakutamani kitambo ujue. Unajifanya siku hizi una maneno neno sana eh? Una bahati. Iko siku ambayo tutakuja kuchangamshana damu hapa. Shauri yako.
Sikiliza nikwambie wewe. Yaani hayo unayofanya wewe sasa hivi, mimi nishafanya kitambo huko Mbwinde. Kwa hiyo unajisumbua tu. Alafu isitoshe.
Najua kwa wewe gaidi ulioshindikana wewe.
Sibishana mtoto kama wewe. Muhimu nenda kalipe deni la watu. Alafu ndio ujishaue mitaani kama unavyojishaua. Una hata haya kwanza. Wala.
Nilipe nini wakati ushalipa? Haya, nilichokifuata kwako ni pesa. Fanya haraka nigela niondoke. Usikii, una act au ni nini? Mimi ninachokihitaji nataka pesa tu niondoke. Sihitaji kitu kingine. Kama unaona vipi huwezi kuwa na mimi, huwezi kunihudumia, sema tuvunje mkataba. Niko tayari kuvunja mkataba na wewe hata sasa hivi.
Ah, kwani tatizo ni nini?
Kitu gani? Ni pesa. Hapo simu zangu hupokei.
Sasa sipokei.
Meseji zangu hutumi, mimi sikuelewi ujue.
Mimi simu sipokei sababu sinajua unanipiga kirungu.
Kirungu. Kwa hiyo unategemea nani anihudumie mimi? Unanipotezea muda. Kama una pesa niambie niondoke.
Mimi sina pesa.
Sasa kuanzia saa hizi ninapoongea na wewe nikitoa mguu wangu hapa, naomba usinitafute wala usinitumie SMS wala usiniulizie kwa mtu yeyote yule. Sitaki mazoea na wewe wala sikuhitaji. Na usinitafute wala usiniulizie kwa mtu yeyote. Oya. Kesho kutwa basi uje uchukue hela yako, sawa?
Uje saa ngapi?
Muda wote wewe timba hapa, mimi ukimkuta mtu yeyote wewe mwambie hapa ataniita ndani mimi nitakupatia.
Usizingue lakini.
Nikuzingua kitu gani bwana wewe sepa bwana. Kesho kutwa wewe njoo mimi nakupa hela yako.
Basi poa, hamna noma.
Fresh na shida.
Poa, bye.
Popo.
Hivi mamu, kwa nini hautulii? Kwa nini akili yako haijatulia? Hebu niambie ukweli, katika familia yako kuna tatizo gani? Nahitaji kujua background ya maisha yako.
Sasa mimi najua umeniitia tuongee kuhusu mapenzi yetu. Tujue tunafanya nini leo, tunatoka wapi, tunafanya nini. Wewe unakuja kuniita hapo kutaka kujua background ya maisha yangu. Iweje sasa? Maana sikuelewi ujue.
Nahitaji kuijua background ya maisha yako kwa sababu mimi nahitaji kuwa mume wako wa ndoa kiuhalali kabisa.
Ha, sio kweli. Wewe yule. Wewe kabisa unioe mimi. Maliza kwanza huo uhawara tulionao. Ukishaona sasa umefikia mwisho, labda inaweza ikawa ukao mume wangu, lakini sio kwa sasa hivi. Maana nakujua vizuri sana. Usinidanganye hapo, usiniongopee.
Mimi
Wewe huyo, na ndo nashangaa leo. Yaani nakushangaa kuzungumza kwanza hilo. Hebu usinishike bwana, nimeshakwambia.
yaani hata kukushika pia nisikushike hivi.
Kunishika unaweza kunishika. Ukiniita hapa mimi niite tu masuala ya mambo ya tunaenda wapi baby leo, na unanipeleka kiwanja gani, tunafanya nini, tunaenjoy vipi na vipi hapo sawa. Lakini oh sijui nini kuhusu background hiyo wewe haikuhusu. Achana na maisha yangu ya familia yangu. Wewe dili na mimi.
Mwacha
Usinishike bwana, mtu tuongee vitu vinavyoeleweka. Mimi naona kama unaongea vitu ambavyo sikuelewi. Mimi naondoka zangu hapa, labda baadaye tutaonana kama una nini utanicheki.
Lakini usio ukiwa unaniita hapo bwana, usio unaniita kuhusu masuala yako. Tuongee kuhusu masuala yetu ya familia yangu, acha.
Sasa hivi.
Nzuri hali.
Safi, shikamoo.
Haya mzima.
Safi. Mimi ni dereva wa bodaboda. Kuna mwanao nilimleta juzi hapa kunipa hela yangu, aliniambia nifuate leo ndio nimeifuata.
Mwanangu gani na watoto wawili?
Simjui jina lake.
Sabrina. Sabrina.
Naam.
Njoo. Sasa unamleta mtu hapo hujui jina lake. Huyu.
Ah, sio.
Kumbe yupi huyo?
Mimi namjua kwa jina la Mcharuko, si Mcharuko, si Mcharuko.
Mcharuko? Eh. Au si kitu, si watu huyo. Hebu muite si watu. Na wewe uliwezaje kumleta mtu bila kupa hela yako afu usimuulize jina lake halisi?
Mimi namjua kutoka namletaga hapo.
Kwa hiyo hajakulipa hela yako.
Eh.
Baba mwanao msema kachoka.
Hebu muite mwambie aje bwana. We si watu. Si watu. Halo. Nitakupigia baadaye kidogo. Baadaye kidogo dakika 2. Huyo.
Nimejia hela yangu.
Unanidai wewe?
Kwa nini ulinipa hela yangu juzi?
Sikia, sawa. Umekuja mpaka hapa kwetu, umekuja kunizalilisha hapa kwa babangu, sawa? Wewe sepa. Mapenzi hayalazimishi, nishakwambia toka juzi baba huyu ananitaka mimi. Toka juzi ananifuatilia fuatilia kule, ananiwinda winda mimi, ananitaka huyu. Mimi nishamwambia mapenzi hayalazimishi, sikutaki. Haya.
Kuna kitu kama hicho, nipe pesa yangu bwana.
Alafu sikia, sepa basi.
Nipe pesa yangu bwana.
Ondoka.
Mimi siwezi kuondoka bila kunipa pesa yangu.
Ondoka.
Nipe pesa yangu.
Sasa subiria nikuonyeshe.
Mambo yenu vijana bwana.
Sepa.
Ah, we.
Sepa.
Wewe.
Babu.
Wewe mimi nani? Nani wako?
Baba, nataka mimi niachie nikamuonyeshe, niachie.
Mwambie wewe. Hebu sikiza. Naomba nikuulize swali. Mimi nani wako?
Baba.
Sasa kama mimi unakisha mimi babako, ingia ndani. Ingia ndani. Hivi ndio inaitwa mcharuko.
Unaongea nini na mume wangu?
Sasa mimi sikuwa namuelekeza tu, kuna baadhi ya vitu nilikuwa namuelekeza.
Barabarani? Eh?
Je, ingekuwa gesi ingekuwaje?
Ndio maana nikakuuliza mnaongea nini na bwanangu? Eh? Niva njoo, njoo, njoo please njoo. Wewe mniambie mlikuwa mnazungumzia kitu gani hapa sasa?
Hebu sikiliza kwanza. Punguza munkari kwanza. Maana utakuja kuaibika.
Nakusikiliza. Ilikuwaje?
Hapa tumetoka pale kuna mkaka na mdada wamesimama. Kiukweli hawafahamiani. Sasa mkaka anamwomba kipumbavu eti mara amshike nywele, mara amshike kiuno. Sasa mzee kana analalamika. Kwa hiyo sisi tukaenda pale tunavyosikiza maelezo hata haeleweki. Ndio maana tukawa tunamlaumu ile kaka kwa nini anafanya vitu kama vile.
Ndio hicho tu.
Hicho tu.
Una uhakika?
Ndio, hakuna hata chengine.
Hajanizungumzia mimi.
Akuongelee nini bwana, sisi tuko tunaongea mambo mengine.
Sio vizuri unasimamaje na mume wangu barabarani, lazima nikuulize. Jamani. Naomba ukae mbali na Niva. Sawa? Kaa mbali na Niva. Yale mazingira niliyokuta nayo nikikukuta naye tena. Sijui yani sijui. Nadhani unanijua. Unanijua vizuri sana. Ujui jinsi gani ninavyompenda eh? Ujui. Sasa wewe koma. Tena ukomae.
Umemaliza?
Nilikuanza nilikwambia.
Hebu nisikilize. Huyu Niva namzungumzia nini? Kwangu mimi namuona mtu wa kawaida sana. Isitoshe hajanivutia. Alafu hicho sio ambacho kimenileta hapa mjini. Nimekuja kwa matatizo yangu. Upo eh? Sija kuiba wanaume wa watu. Nadhani unijui, sikujui. Kwa hiyo usitaki kunipanda kichwani. Kwa mwanaume gani pale? Mpaka maneno yanakutoka mtoto wa kike. Mishipa imekusimama. Niva, Niva. Kwa mwanaume gani haswa? Naomba unisikilize. Be free honey. Yule ni mwanaume wako. Alafu mimi sina shida naye. So feel at home. Ni wa kwako.
Kama nilivyokuambia, mimi nimekuja hapa ili nikombe msamaha yaishe.
Mimi nataka kujua kiliendelea kitu gani.
Kusema kweli, yani siku ile nahisi mashetani yake yalikaa pembeni. Hakukuwa na mzozo mkubwa, ila tulipishana tu kauli akaisha.
Hivi mnaishi naye vipi yule?
Labda nikuulize nawe unaishi naye vipi? Maana yule mtu unavyomuona pale pale alipo hadi babake mzazi anamjeulia.
Anamjali babake mzazi?
Yaani amuogopi yoyote. Wewe unaishi naye vipi?
Tunaishi naye hivyo hivyo tu. Mangumi kidogo, ndoo, mitama, makonde konde, sometimes akiamua kukifula ndo hivyo tena anafula, anabadilika kabisa. Linakuwa kama lipaka shume hivi limetulia, kama lipaka shume hivi limetulia tu, limetuna. Au unaweza kusema lijini fulani makata hivi au nani ule subiani sijui. Lina vimba linatumka. Unaona kitu gani hiki? Nashindwa kuelewa mzee wake sijui alitembea na mwanamke wa aina gani akampata mtoto yule.
Kwa upeo wangu finyu ninavyoelewa, mwanamke akishindikana kote, kwa wazazi, kwa majirani, si kwa nani, kidogo kwa mpenzi anaweza kawa. Sasa sijui kwa wewe inakuwaje.
Yale yale sometimes mpaka mimi najuta kwa nini nimekuwa naye. Yaani bora hata ningekuwa na wewe kweli. Na.
Basi mwacha mimi nikuache. Nikuja tu kuomba msamaha kama naye kwako ameisha na kule ameisha, mimi naomba niwaache na mapenzi yenu.
Nakubali kudhalilika juu ya mahusiano. Kwa nini?
Aha. Nakubali kudhalilika kwa sababu yule mwanamke mimi nampenda. Na ndio maana mimi nakubali kudhalilika juu yake.
Ndio maana anachokiamua yeye kinakuwa, anachotaka yeye kinakuwa vile, kwa sababu nampenda.
Ndio. Ndio. Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Tusichanganye urafiki na mahusiano. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kunishauri mimi juu ya vitu vingine kabisa, lakini sio mahusiano. Upo? Kama unachukua hiyo.
Sawa.
Ehe. Sikiza. Mapenzi ni dunia nyingine. Mapenzi ni maisha mengine. Mapenzi ni sehemu nyingine kabisa ya maisha. Wewe ni jukumu lako kunishauri mimi juu ya vitu vingine. Kwa mfano, sijui nahitaji kwenda kununua kiwanja sehemu ambayo sio salama, au nimenunua simu ambayo ina matatizo ukinipigia unisikii vizuri, au nahitaji kupata, nimepata kazi ambayo haina mshahara mzuri, mimi nataka nikatae tu ni mshahara mzuri ambao unaweza kaniendeleza mimi maisha yangu. Hivyo ndio vitu vya kunishauri, lakini sio mapenzi. Mapenzi ni dunia nyingine. Mapenzi ni maisha mengine. Mapenzi ni sehemu nyingine kabisa. Kama unachukua hiyo.
Nashukuru. Niva, wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu. Kwa hiyo ninapoona unaelekea sehemu ambayo sio sahihi na unafanya vitu ambavyo sio vizuri, lazima nikushauri bwana.
Sawa, na sijakataa. Unanishauri vipi na kati yule mwanamke wangu? Namsikiliza kwa sababu kwanza mwanamke wangu ni mzuri. Pili, shape yake kama unavyoona vile. Shape nzuri. Tatu, ana IQ kubwa. Macho ya paka. Unampata wapi mwanamke mwenye macho ya paka kama yule? Wako wachache sana duniani leo.
Ndio maana anakuendesha. Anakuendesha yule.
Sawa? Sikia.
Kwa hiyo wewe huna maamuzi kwake sasa.
Ndio. Sikiza nikwambie, mapenzi. Mapenzi ni maana kutoka mtu anaweza akaroga kwenye mapenzi. Wengine wanakuwa vichaa. Wengine wanakuwa wanajizuru tu kwa sababu ya mapenzi. Wengine wanaroga kabisa na kuroga.
Huko ndiko nakoelekea sasa. Ndio maana niko hapa na kushauri juu ya mapenzi yako. Yule mwanamke hakufai.
Nisikilize wewe unaogopa kwamba mimi nitakuroga. Na mimi nitakuroga kweli tena. Ukiendelea kuongea kuhusu masuala ya mpenzi wangu, mimi nakuroga kama unachukua hiyo. I'm telling you. Sure. Nakuroga na kupiga majini. Na majini mapya mapya.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana kwa kushukuru na karibu tena.
Kumekucha, mimi nataka kuondoka. Ndiyo, amka.
Kwani sasa ngapi?
Hata sijaangalia saa, lakini si unaona mwanga huu. Sasa mimi nataka kuondoka, si unamjua mzee yule anaweza kaanza kuzingua. Nitoe basi baby niondoke. Nitoe niondoke.
Kutoa. Sasa mbona mimi sasa sina hela?
Wewe unazingua. Nitoe bwana, kuna issue nataka nikafanye. Hiyo ile nishaipangia mahesabu lakini.
Leo tumelipa hapa.
Sasa kwani kuniambia mapema?
Kila usijali. Kuna mtu namdai pale. Rafiki yangu mmoja tumbweza namdai.
Sasa masuala ya kumdai mtu sasa wewe unaweka gani kama atakulipa leo?
Ananilipa tu, namdai 7,500.
Kwa hiyo inamaanisha unataka kunipa 7,500? Bibi, sio unaweka gani kama hela mtu atakupa na kati unajua ile ni hela ya kumdai au juu anayo au la?
Atanipa tu, anayo tu, alafu na mwingine namdai tu seba. Hivi namdai buku. Jumla nitakuwa na 8,500.
Ha?
Alafu kuna dada mmoja pale jirani yangu pale.
Nani?
Dada yangu mmoja hivi nitamkopa shilingi 1,500, jumla itakuwa 10,000, kwa nitakuwa na hela nzuri tu.
Bibi, 10,000? Sio 10,000 bibi, hela gani lakini?
Nafanyaje sasa? Mimi sina
Ila poa. Haina shida. Hata hiyo pia inafaa. Kwa hiyo sasa ngapi utanitumia?
nitakutumia kwenye saa 4 hivi au saa 3. Lakini sasa unipe kingine basi na wewe.
Bibi, mimi nimechoka.
Amna, mimi sijachoka. Sasa wewe unakaa tu kaa gogo.
Bwana baadaye.
Shoga yangu vipi?
Mama, Niva nimemkuta.
We mtoto yeye ndo salamu.
Mwanao nimemkuta.
Hujui kusalimia na kuuliza?
Salamu ya nini?
Hapa kituo cha polisi mpaka uulize hivyo. Haya, nieleze shida yako maana naona mwenzangu umekuja na moto usiozimika.
Sasa mama, sikia nikwambie, mwanao Niva kanifirigisa huko, nimempa kila kinachostahili kumpa. Zote nimempa, hata moja sijabakisha. Alafu kanitelekeza pale kaniacha mimi. Nachotaka mama nipe changu niondoke, mtakuja kumalizana na mwanao.
No, umekosa haya wewe. Kwa kufiligisa huko je kundai mimi hela inahusu?
Haya kitu gani? Si ndio mamake?
Mimi ndo wewe vipi?
Si ndio mama yake? Alifikiri sijui sitampata, sijui sipajui kwao. Sasa mama fanya haraka nipe changu niondoke.
Wewe msichana hebu ondoka, mbona umekosa aibu wewe?
Nitakujazia watu kumbe unjui kumbe.
Na sitaki hata kujua.
Na usinijue, maana ukinijua utanywea maji kwa taarifa yako sasa.
Shetani kama wewe uloshindikana kahaba mwana mguu mmoja.
Usipige kelele.
Hela ya nini wewe? Kazi ufanyao nikupe mimi hela vipi? Kazi nikufanyia mimi wewe?
Kafanya mwanao damu yako.
Wewe vipi? Mwanangu
Nimekwambiaje nipe changu niondoke.
Sikiliza, kama sijakufanyia kitu kibaya, umenielewa? Unanijua vizuri wewe.
Yaani wewe pia na pia unijui.
Naomba ondoka.
Unijui. Unasimuliwa tu au unanionaona tu njiani.
Bibi, pesa hapa hakuna, umesikia? Pesa yangu mimi nimlipe eti kisa we mwanangu amekushughulikia starehe zenu.
Aha, pesa hakuna eh? Ni mwanao, ni mwanao, ni mwanao.
Starehe zenu muangaliage na wanaume wa kwenda kulala nao.
Ah, tuangaliage.
Huyo Niva ana kazi gani? Ana issue gani? Ukiona hapa kwa na ufai. Umenielewa?
Simu nini?
Mama, wewe naomba simu yako, naomba simu tafadhali.
Simu haitoki tena.
Naomba tafadhali simu yangu.
Simu haitoki, nipe changu niondoke.
Shilingi ngapi unamdai mama?
Unanichelewesha nitaondoka.
Shilingi ngapi unamdai? Naomba hiyo simu.
Kwa sababu ni yeye. Hatutamalizia leo, tutakuwa tunaendelea. Nipe kama shilingi 40.
Ha!
40.
Usiku mmoja.
40 siku moja. Nilimpa kote, yani nilimpa kila kitu.
Toba. Kelele mama.
Nipe 40,000 niondoke. Huna nisepe.
Hela zangu ziko wapi shoga yangu hela? Bi mkubwa silikuwa na hela hapa mie.
Mama unanichelewesha naweza nikaondoka ujue.
Bi mkubwa usiweke simu tafadhali. Mungu wangu wanangu hii hapa naomba simu.
Nakupa simu, leta hela kwanza.
Naomba simu yangu bi mkubwa lete. Hela si hii.
Leta hela mama, leta.
Haya shika. Sasa ule wako.
Wewe vipi? Tena akija ndo hivyo sasa, ndo ujue na umwambie.
Mungu wangu sijawahi kupata kuona mimi.
Alivyonifirigisa starehe apate hapo vipi? Wewe vipi mjini hapa?
Nenda pale kitu gani?
Kwenda huko na umpe taarifa, umpe habari.
Nani?
Simfikie.
Tafuteni wanaume wa kuwaparamia, wanaume wengine sio watu.
Nishachukua basi umpe taarifa.
Nyo.
Mungu wangu ile ni gubegube mwanangu sasa kapitiliza.
Na imekuwaje wanawake kama wao?
Shoga yangu ulikuwepo, mbona ulikaa kimya kama upo? Uliganda kama umetiwa barafu shoga yangu.
Kaka shoga yangu ugomvi sio wangu, naingiliaje shoga yangu ugomvi haunihusu, naanzaje kuingilia?
Hata kama ndugu ningepigwa ungekaa kimya kuiza ugomvi sio wako.
Ungepigwa ningeingilia, lakini maneno kama haya hufai kuingilia shoga yangu. Maneno kama haya haingiliwi. Ugomvi ugomvini, tutapigana hapa mpaka asubuhi. Maneno haya maneno kutupiana maneno siwezi kutiana aibu wala sitaki shoga yangu. Ungepigwa hapa
Maana shoga yangu naona umeganda utasema umetiwa gundi. Mimi ndugu yangu hayupo dunia hii.
maneno kama hayo shoga yangu unayaacha. Ugomvi kupigana, kupigana ndo kwenyewe. Wewe unanijua mimi zangu na unijui babu. Lakini ndo nakwambia mtoto yule angekuwa yani ndo kaja kunifuata mimi, shoga yangu angetafuta sehemu ya kukimbilia. Mama ugomvi ugomvini mama.
Sikiliza shoga yangu. Mimi ugomvi mama ninauweza hapa nikianza kucharuka mama kichwa changu kikinipanda hapa wewe mwenyewe unanijua.
Shoga yangu nakuelewa vizuri.
Ha?
Mimi nashangaa yule mtoto leo mmempa 20,000.
Nimejisai tu.
Kwa nini umempa zile hela kwa?
Kwanza hata sijui hata shoga yangu hata ile naona imenitoka. Hata sijui shoga yangu iliponitoka mama kasimu. Simu shoga yangu nimeleta shoga yangu 20. Ah, nikaona bora nimpe simu mama.
Ah, shoga yangu. Makubwa shoga yangu.
Ningepatia wapi?
Ndio hapo.
Niva, mimi nina wazo juu ya yule binti. Unaonaje ukiandaa barua ya uchumba ili tuipeleke kwao?
Okay. Sikutegemea hata siku moja kama unaweza ukawa na IQ kubwa kama hiyo. Ni kweli yule mwanamke anahitaji awe mke wangu wa ndoa. Lakini swali linakuja tena hapa ni hivi. Yule mwanamke ni mbogo, charuko yule mwanamke. Yule mwanamke ni pilipili kiswaswa yule. Atakubali kuolewa?
Yule nadhani ni mcharuko kwa sababu hajajua msimamo wako uko wapi juu yake yeye.
Okay.
Lakini ukishafanya vile, pengine inaweza ikawa ni sababu ya yeye kutulia na akawa mke bora na akaheshimika na jamii.
Kila kitu mimi nakuachia wewe. Wewe ndio utasimamia kila kitu. Lakini unajua sheria za barua.
Kwa sababu ulishasema unaniachia mimi.
Karibu sana.
Nashukuru baba. Nadhani unifahamu mzee. Mimi naitwa Michael Kapaya.
Ndio.
Naishi Mwananyamala hii. Baba, ujio wangu kwako hapa nimeona jiko.
Umeona jiko?
Ndio baba.
Lakini majiko yako mawili hapa, lakini haya tuendelee.
Nilivyoona jiko baba, nikaona ni vyema nifike kwako na udhibitisho kwamba niliona jiko. Nimekuja na barua yangu baba, naomba unipokee kwa mikono miwili.
Sawa, sasa kwa taratibu inavyotakiwa.
Sawa.
Najua vijana wa siku hizi huwa hamjifunzi mengi, hamkai na wazee mkajifunza mengi. Sheria ya kitu kama hiki ina maana itakiwa tayari kabla ya kuja hapa iwe tayari nimeshapata taarifa kwamba siku fulani nakuja.
Sawa sawa.
Na unapokuja najua kuna ujumbe fulani. Ina maana kuna vitu mnaandaliwa. Lazima mngekuta kuna maandazi, kuna nyama za kukaanga na nini. Lakini pia papo hapo ina maana mimi ningemwandaa mjomba angekuja hapa. Vitu kama hivyo anapokea mjomba, sio mimi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini anyway, kwa sababu hujui sio mbaya, mimi nitaipokea hii na nitawasiliana na mjomba.
Sawa.
Na mjomba kwa kuwa yuko mbali anaweza akanipa mimi go ahead au ruhusa kwamba fanya vile unavyojua, angalia barua ijibu. Unaelewa? Basi mimi napokea.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru. Mimi sio msemaji wa maneno mengi sana baba, nilikuwa naomba kujua lini nije nichukue majibu yangu.
Na ni Jumapili.
Jumapili.
Karibu Jumapili. Muda wote karibu.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Mimi natoka.
Karibu sana. Isije ikawa ya mcharuko. Maana kama ni mcharuko pote ambayo bora olewa kafie mbele. Maana mimi kwani nipeleke ndani. Kwanza mwanangu umemaliza shule salama. Ingawa shule yenyewe umemaliza kiukorofi korofi hivyo hivyo, tunasukumana, tunagombana na nini, mashtaka kila siku. Mungu kakujalia umemaliza. Lakini lingine ni kwamba kama bahati inatokea hutoendelea kuishi kwa baba yako muda wote. Lazima na wewe uende ukajenge mji wako, ukajenge maisha yako. Ila sasa nasema na kulaumu kwa sababu kitu kimoja, wewe umeongea na watu walete barua hapa. Bahati mbaya Wewe hujaniambia kwamba kuna barua inakuja siku fulani. Sasa mimi nilipokuja ile barua sikujua kwamba ni nani anayolewa, maana kuna wewe, kuna yule msichana. Barua ndio itaelezea. Kuja kufungua barua, sisi tunataka kumwoa binti yako aitwaye si watu binti Changuli.
Baba, unanichekesha sana.
Vipi?
Kwa hiyo baba, mimi nimekwambia nataka kuolewa. Unamfahamu huyo kijana?
Sifahamu.
Aya.
Lakini mbona barua imeandikwa si watu binti Changuli?
Asa baba, humjui. Mtu humjui, hujui anapokaa, hujui anapotoka, unapokea barua. Alikwambia mimi nataka kuolewa saa hizi nani?
Sasa
Kwa hiyo unanifukuza hapa ndani kwako, si ndio?
mimi mwanangu, hebu ongea taratibu basi.
Unanifukuza hapa, si ndio?
Mimi sikufukuzi.
Baba, mimi naona kama unanifukuza. Sasa baba, utapokeaje barua watu huwajui, utambui wanakaa wapi, huwaelewi ni wa wapi, wewe unapokea tu barua.
Niliwauliza, mmeshaongea naye mwenyewe? Anasema tumeongea naye.
Sijaongea na mtu yoyote, sikia nikwambie. Sijaongea na mtu yoyote wala sijawasiliana na mtu yoyote kuhusu barua na sina mpango wa kuolewa sasa hivi.
Kwa mujibu wa maelezo yao wamesema kwamba mmeshaongea na wewe umeambia kwamba pelekeni barua.
Mimi siwajui wale watu, siwajui. Nimeongea nao wapi? Saa ngapi? Lini?
Sasa
Unapokea tu barua babangu, unapokea tu hujui.
walijuaje jina lako?
Watu wanapita barabarani wananijua watu wangapi huko? Wananijua watu kibao hivi, wengi wengi wengi. Kama wamekaa wakauliza huko. Ndio, mimi sitaki kuolewa sasa hivi babangu unanishangaza. Mimi nakushangaa ujue. Siku zote mimi nikitaka kwenda sokoni na kuomba hela. Nataka kwenda sokoni baba nikanunue mboga unanipa. Nikitaka kwenda Kariakoo kununua vitu na kuomba hela unanipa. Sijakuomba mimi kuolewa, sijui umepokea barua hiyo umeipokea wewe. Na kama ni kuolewa nakwambia kiukweli nakwambia utaolewa hapo wewe.
Si watu ambao niolewe mimi?
Kuolewa wewe ushasikia hilo ila jeuri tu kiburi.
Ah, hapana. Jamani, huyu mtoto ingelikuwa katokea mtu tubadilishane mimi na huyu kwa pazia tu. Pazia tu moja tena dirishani. Mimi ningempa. Lakini mimi nitamkomesha nini baba? Kwani ananitawala kila siku? Mimi ni mzazi bwana.
Yaani bora nilivyokukuta. Nimetoka njia nzima huko, nimepitia huko huko na huko naulizia sijakuona. Bora nilivyokukuta hapa. Haya haya, naomba unieleze shemu. Kilichokufanya wewe uilete ile barua nyumbani kwetu ni nini? Aliyekuambia mimi nataka kuolewa wewe nani?
Nilishauriana na Niva.
Utashauriana wewe unashaurianaje na Niva? Mapenzi yangu mimi na Niva wewe yanakuhusu kitu gani? Yanakuhusu nini? Anakutuma tu, sijui kakutuma, sijui mmeagizana, mimi hata sijui. Yeye kuna siku ulishawahi kumtuma kwenu apeleke barua?
Lakini Shemu, dhamira ya wewe kuanzisha mapenzi na Niva mwisho wake nini?
Kwa hiyo ndo hakimu wetu, ndo balozi wetu. Hiyo iko sahihi kwako. Haihusiani na maisha yetu sisi.
Sikiliza nikwambie Shemu.
Nakusikia ndo maana niko hapa. Yaani ninakusikiliza yani.
Ninachokijua mimi, watu wanapoanzisha mahusiano, dhamira yao kubwa ni kuja kuoana, kuwa mke halali, mume halali.
Si kweli. Si kweli shemeji yangu, unajidanganya. Wako watu ambao wamekaa mpaka uzee wao sasa hivi ni wazee. Wanakufa na uzee wao, hamna ndoa. Wewe huko umetoka huko umepewa sijui barua, sijui umepewa, sijui umeandika mwenyewe, umeileta kwetu inahusu nini? Kama siko tayari kuolewa mimi sasa unavyotaka wewe, siko tayari kuolewa sasa hivi. Yaani hivyo nikwambie siko tayari kuolewa sasa hivi.
Dhamira.
Alafu mfikishie hizi habari. Kama kuna mtu unayemwona anafaa kwa sasa hivi kuolewa na Niva, mpeleke akaolewe sasa hivi. Alafu ikifikia muda wangu mimi nitaolewa muda ninaotaka. Siko tayari kuolewa sasa hivi. Wewe unaleta barua kama nani? Mimi sitaki kugombana na wewe, sitaki tushindwe kusalimiana njiani. Na kuomba fikisha na hizi habari. Yaani nimekutafuta huko, nimekusakanya, yaani Mungu kweli mkubwa. Naamini Mungu mkubwa nimekupata hapa. Siko tayari kuolewa na Niva sasa hivi tena, mfikishie hizi taarifa zifike kwake. Sio umenielewa shem? Yaani nakutuma hivyo na ninakuagiza. Ndio nishakwambia. Nakutuma, yaani ndio ninakuagiza, siko tayari kuolewa kwa sasa hivi.
Asante.
Ndio nishakwambia.
Karibu sana Niva.
Asante.
Mbona uko hivi?
Ah. Unaweza mimi kwa hiyo? Sasa unajua mwenyewe.
Sijui.
Basi utajua.
Bwana, mimi nimekuita. Toka nilipopeleka ile barua, umeshakutana na shemeji hapa katikati hapa mtaani huku? Hujaonana naye? Leo nimekutana na shemeji bwana. Kilichonikuta leo hicho ndio kimenifanya nikuite. Shemeji kanitukana sana leo juu ya upelekaji wa barua. Nimetukanwa. Nimetukanwa sana.
Mimi niliyajua haya. Mimi niliyajua yote haya. Kwamba tunapeleka tu barua basi tu, lakini kiukweli yule binti Hayuko tayari kuolewa na mimi kwa sasa. Huo ni ukweli. Yeye bado ana mambo ya kurukaruka yale. Na hata sijui amepatwa na nini, lakini ukweli ni kwamba anajijua yeye mwenyewe na maisha yake.
Lakini mimi nilifanya hivyo kwa nia nzuri hivyo. Maana najua watu wanapoanzisha mahusiano malengo yao ni kuja kuoa na kuwa mke halali, mume halali. Sasa nilifanya hivyo kwa nia nzuri.
Yule binti alichokuwa anakitaka ni sisi tuchezeane tu, tuchezeane tu basi. Yaani hakutegemea hata siku moja kwamba kwa kuwa mimi ni mwanaume wake basi siku moja iwe ndoto yake ikamilika kwamba mimi ndio mwanaume wake wa ndoa. Wapi? Sio kwa yule. Kwa ushajua basi. Mimi naomba niende. Sababu mimi nina vitu vingi vinanichanganya. Yaani vitu vinavyonichanganya leo mwanangu.
Ila kabla hujaondoka, wazee wa Kisukuma wanasema hivi, kwa yule demu yule uliyeja homa mlini. Karibu sana.
Kwanza wasukuma hapo ndo ashatukana.
Iko siku utajua kwa nini nasema hivi.
Afadhali ungoje katika muda mwafaka. Lakini mlichotendo kilichokitenda sio kitendo cha haki. Yaani ninyi binti hamjaongea naye kwamba mnaleta barua, mnaleta tu barua bila kuongea naye. Sasa mmesababisha yule binti mimi anichambe kama mtoto mdogo. Yaani kanichamba kama mwanao wakati mimi ndio baba, yeye ndio mtoto. Imefikia kipindi yule binti asema kama wameleta barua posa kuoa wewe, mimi niolewe na nyinyi. Eh? Mmenipalia mkaa mpaka sasa ndani hatuelewani. Mmeelewa? Kitendo mlichokitenda sicho.
Lakini baba walishakwisha kuongea.
Mwenyewe anakataa kwamba mjaongea naye. Hataki kuolewa. Na sikufichi yule mwanangu anaitwa Tabu, lakini ni mcharuko, anaitwa Siwatu. Ni mcharuko. Yaani mcharuko kweli. Yaani laiti ungekuta navyo mimi hapa kanivua nguo mbele za watu. Mimi baba naomba sina jibu lingine lolote. Wewe nenda. Sababu mila kwetu na sheria kwetu lazima nimuulize mwenyewe. Kuna barua hapa imekuja. Niijibuje? Nasema nani? Uolewe wewe mzee. Mimi kwani niolewe mimi? Hapana, nenda tu bwana. Yaani naomba baba kwa usalama wewe nenda. Hakuna lingine. Hakuna haja kusikitika, nenda.
Asante baba.
Wewe nenda tu baba. Ha! Oh, baba, uolewe wewe, mimi niolewe mimi?
Tena nasema bora babangu hata ulivyokuja. Maana shiti roho yangu yani roho inaniuma, si masia. Na kuomba mwambie ni aachane na yule mwanamke. Tena yule mwanamke sitaki nimuone hapa nyumbani kwangu. Haiwezekani mwanamke wafanye mambo yao huko aje kunidai mimi eti naomba pesa. Yaani pesa ya kumlipa yule mwanamke mimi ndio nitoe pesa. Inawezekana kweli? Wewe katika ufahamu wako ushakiona hicho kitu? Au ushawahi kukisikia? Tena anakuja kabisa ananiambia tena kwa meshamsham, nimekwambia mwanao nimelala naye siku kucha hajanipa hela, naomba hela. Mimi hakunidai hela kweli?
Najua mama, kiukweli hata mimi yule dada nilikutana naye alinitukana sana juu ya ile barua. Alinitukana sana yule. Mshauri mama.
Tena sio kumshauri, naomba umwambie. Sio kumshauri, umwambie. Sitaki kumuona yule mwanamke. Sitaki tena sitaki. Kwa sababu Niva ana tabia moja, nikiongea mimi utasikia oh, bi mkubwa umeanza. Usiniingilie mapenzi yangu. Yule ndo chaguo langu. Kweli inawezekana? Si aibu hii? Wakifanya mambo ya huko huko huko, hapa kwangu sitaki nione sura. Yaani sioni, sitaki nione ile vumbi. Maana nitakata kwanza yule mwanamke, baba nikuulize. Hivi unavyomuona au unavyoongea na rafiki yako anaendana na yule mwanangu?
Mama, mimi nimekuelewa sana. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja kabla hujachukua uamuzi wowote ule. Wacha kwanza niongee na Niva tujue nini cha kufanya. Sawa mama?
Swadakta. Hapo hapo. Naomba uongene kwa msisitizo. Nisije nikafanya kitu kibaya tukaonana wabaya. Umenielewa sio baba? Yaani sitaki nimuone hapa kwangu na kokote kule sitaki nikutane naye. Mimi sitaki ugomvi na mtu. Sitaki matatizo naye. Yule mtu mdogo sana yule. Sitaki matatizo naye. Na kuomba mwambie. Yaani sitaki, yani sitaki. Kiufupi sitaki.
Basi mama, nimekuelewa.
Kwa amekuja kabisa, yani hajaona hata aibu.
Sio kuona aibu tu mwanangu. Mimi ndo nimeona aibu. Wewe kwanza umeona jinsi alivyokuja mwanamke wenyewe mwanangu? Kweli yule mwanamke hasa mwenye maadili? Yule mwanamke kweli kalelewa? Anakuja hapa anasema nataka pesa yangu.
Mwanao nimelala naye usiku kucha, nimempa si starehe zote. Wewe ulishawahi kuona katika nchi yetu hii? Ulishawahi kuona? Kweli ulishawahi kuona mwanangu? Haya maisha nayoishi mimi mama yako, maisha magumu mwanangu. Aibu mtaani kote aibu. Tena mimi nikafanya kuyavunga vunga tu yale mambo. Alivyokuja na kwambia nataka hela, akachukua simu yangu. Mimi hela yangu ya vikoba. Kesho sijui hata naenda kusemaje. Nikachukua hela nikampa mimi kumpoza limradi aondoke. Kwa sababu ningezidi kung'ang'ania ilikuwa aibu ile mwanangu. Hivi kweli yule mwanamke kuwa naye kweli hasa? Wewe mwenyewe ndo umekaa umeona mwanamke. Mimi nazalilika hapa baba. Mwanamke gani yule hujaona? Umetafuta wanawake wote mtaani hujaona baba mwanamke? Ukaenda ukatembea mwanamke kama yule kweli? Hasa yule mwanamke kabisa ukamleta hapa kweli, maana ulimleta wewe. Ina maana bila wewe kukubaliana naye asingekuja hapa. Baba, unakokwenda siko. Hii dunia sio yako. Dunia ina mwisho baba. Huo mwenendo wako mimi siupendi kabisa, yani kiukweli. Unanitia aibu mimi hapa mtaani. Kila siku wewe. Hivi unionee huruma mimi maisha nilokuwa naye mamako? Unionee huruma mimi? Nahangaika mimi kwa ajili yako. Napigana mimi, nahangaika kwenye mikopo miliba, nahangaika mimi kwa ajili ya maisha yako. Basi tafuta mwanamke wa maana, utulie naye, umlete hapa mimi nimlizie. Unaleta mwanamke kahaba, changu doa, amevaa uchi. Anatembea kinguo kunyuma kina matundu matundu kweli? Anakuja mimi nataka hela yangu, sio nini nini? Mimi wewe uliona wapi katu dunia yetu hii uliona wapi? Mwanamke akadai, akamdai hela mama mkwe wake. Eti kisa mwanao jana nililala naye. Uliona wapi wewe? Mwenyewe unaona raha hivyo, unaona starehe mimi ninavyotukanika eh? Uoni aibu? Unionee huruma mimi mama yako? Mbele za watu natukanika mimi nadhalilika. Kisa wewe. Mwanangu, hebu tulia, nionee huruma basi mimi. Niheshimu basi, nitunzie heshima yangu mimi.
Mama, mimi nimeshakuelewa tayari, haina shida, haina shida.
Ushanielewa eh?
Nimeshakuelewa. Wewe umesababishia matatizo makubwa sana. Na kwa kuwa umenisababishia matatizo makubwa sana, mimi nasema hivi kuanzia sasa hivi mimi na wewe udugu basi. Wewe mnafiki. Wewe ndio chanzo cha mama yangu mimi anaenda kutukanwa. Nilale na yeye usiku guest, asubuhi mimi nikamtoroka ujue. Yeye kaona mimi nimemtoroka kaja moja kwa moja mpaka nyumbani. Anamwambia mamangu ampe hela kisa kalala na mimi. Kweli mwanamke wa aina gani huyo?
Ndio ujue sasa yule mwanamke hakufai.
Sasa kama yule mwanamke alikuwa nifai, kwa nini umenipelekea barua? Sitaki urafiki na wewe. Na yeye pia simtaki. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi na wewe tumalizane mahusiano yetu ya kirafiki. Nimemaliza. Naomba uondoke.
Sikiliza, mimi sio sawa na yule mwanamke.
Nitakutengeneza.
Wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Lazima panapostahili nikwambie.
Nitakutengeneza ujue. Naomba uondoke.
Najua una hasira sana, lakini
Oho, nitakutengeneza. Unanijua vizuri, nitakutengeneza sasa hivi. Naomba uende.
Niva, ama kweli tayari ulishabadilika kiakili kutokana na yule mwanamke.
Na wewe sasa hivi ushaimarika kiakili kutokana na yule mwanamke. Naomba uende.
Sio Niva tena. Sio Niva tena niliyekuwa namfahamu mimi. Sio Niva.
Naomba uende. Nitakutengeneza.
Mimi naenda. Ila naomba utambue kwamba yule mamako yule anakutakia mema sana. Ndio maana kila siku ananiambia nikushauri kuoa. Ila naomba ukumbuke, Wasukuma wanasema fuja gandi mipolu. Zago fuja nola.
Ujanola ndo nini? Uzoefu ujanola nini? Unanitukana mimi Kisukuma? Unafikiri mimi Kisukuma sijui? Unanitukana mimi Kisukuma? Unafikiri Kisukuma mimi sijui nakuuliza? Jano lako mwenyewe sasa. Ujano lako wewe mwenyewe unafikiri mimi Kisukuma sijui? Mimi nakijua Kisukuma, nilishapita pale Tabora. Nilikuwa nimepanda basi naenda Mwanza, nikatoa sikio nje kipindi nanunua maji nikasikia Wasukuma anaongea. Mimi Kisukuma najua wewe. Siku hiyo ndo nikajifunza Kisukuma kipindi gari naondoka. Nafikiri mimi sijui Kisukuma. Jano lako mwenyewe. Eti mara tulio.
Alafu wewe tuheshimiane wewe.
Umeshiba nini?
Wewe heshima kitu cha bora unajua wewe, usijitie umepinda. Umesikia? Wewe jitie umepinda, wenzako tumejisokota. Hatuna akili kama nini. Yaani nimesokoteka ile mbaya. Ugomvi wa ule mama sijauingilia kwa sababu haunihusu. Ungekuwa unanihusu rumba ningecheza naye mpaka asubuhi kudadeki. Mimi si mind habari zako wala nini. Tena mimi chizi chizi. Wewe kwa kwanza kutoka Milembe, mimi wa mwisho. Nitakuvuruga wewe.
Uliogopa na maana ukuingilia, ungeingilia nikufundisha adabu. Ndio.
Kumbe unijui vizuri. Mshenzi mkubwa wewe.
Wewe unijui. Sasa subiri nitakuonyesha. Subiri nitakuonyesha.
Kanionyeshe uone. Nenda kanionyeshe.
Wewe unaenda. Samahani kidogo, samahani.
Wapi?
Umenipiga sina kosa lolote subisa nikakuonyesha utapata tu matokeo yangu. Utayapata, si unanijua? Utayapata matokeo yangu. Wewe niache mimi niende.
Sikiliza nikwambie.
Ah, niache mimi niende baba.
Ngoja sikiliza nikwambie. Mimi nani? Sasa mimi kama babako kwa nini unakuwa unisikii?
Babangu wewe. Sikusikii vipi sasa mimi ndo nishapigwa, ndo nishaumizwa, si unaona niache mimi niende sasa, niache mimi niende.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Umekuwa ukinitawala sana ndani. Umekuwa ukijifanya wewe ndio wewe humu ndani ya nyumba. Leo nakutolea uvivu, nasema hivi, kama utakwenda hiyo safari wewe sio mwanangu. Umeelewa? Nimesha kuchoka mimi kama baba yako. Maana umekuwa ni mtoto ambaye husikii, mtoto ambaye fedhuli, kiburi, kila kitu unakijua wewe. Najivua ubaba leo. Na sasa hivi mimi nakwenda kwenye kaburi la mama yako, naenda kujivua ubaba. Sasa yeye akutokea kwenye njia ya ndoto akuonyeshe babako kama alikuwa fundi cherehani, muuza genge au muuza duka, vyovyote au fundi gereji. Kwani unielewi mimi babako? Kwa nini? Wewe umekuwa wewe kidume ndani, si ndio? Hapana, umekuwa umenitawala. Lakini nasema ndio mwanangu wa pekee. Sasa kunitawala kumezidi, sio babako. Na nasema wallahi, uking'oa mguu hapa kwenda kupigana huko, basi chochote kitokee, mkono katwe, sikio likatwe, mguu katwe. Na hata ukifa mimi nasema serikali zikeni, sina mtoto. Leo sasa najionyesha kwamba mimi ni baba humu ndani, nimetoka eti kisa mtoto mmoja unitawale, nikuendekeze. Sikuendekezi wala nini? Tayari mimi nimeshakubali kuzikwa na watu na sina mtu kuniilia duniani, umeelewa? Sasa kama mimi sio babako halali, nenda. Ruksa. Ah. Nichoka mimi.
Hivi baba anajua kama unaumwa?
Ajue.
Yaani najibu domo kabisa eti ajui. Labda una mpango gani?
Mpango gani bwana? Achana naye wewe. Achana na wewe mzee. Si unajua na mambo mengi.
Kwa hiyo sasa wewe, hii nyumba tunaishi watu watatu. Mimi najua unaumwa wewe. Hivi kizido nafikiri mimi nitakufanyaje yani?
Nishakwambia achana naye, afu kama unaendelea kuongea hayo maneno, kama umekuja kuniuguza hapo wewe niuguze tu. Kama na wewe ndio wale wale kuhusu baba, wewe toka nenda ondoka. Sepa, ondoka.
Kwa hiyo sasa unafanyaje? Au nisikize nikwambie. Nishauri kitu hichi kimoja. Nikamwambia msema kumwambia.
Wewe utakapojua mwenyewe fanya unavyojua, lakini mzee wewe achana naye bwana, wewe nenda bwana. Wewe si upo hapa. Au kama nawe hutaki kuniuguza, wewe sepa, ondoka.
Yaani wagonjwa wote walikuwa kama wewe. Unaumwa afu una nyodo.
Na nyodo nakwambia ukweli, afu angalau sije tukazinguana hapa. Sawa. Wewe kama umeshindwa wewe bwana, sawa, utakapojua fanya hivyo hivyo.
Basi sikiliza. Nisikilize basi. Mimi naenda kumwambia.
Vyovyote utakapojua wewe fanya hivyo hivyo, mimi sielewi.
Unasemaje?
Hivi unajua kama sote mama
Si watu ndio nani?
sio mcha kweli.
Simjui mimi MCHARUKO.
Unakosea baba kusema.
Nakosea nini?
Lakini mzee wangu, mimi najua kwa nini unaongea. Lakini hupaswi kusema maneno kama hayo. Unavyosema umjui.
Sasa usilazimishe mimi nikubali kitu usichokijua. Nimekuambia mimi MCHARUKO, sijui si watu simjui. Sasa unalazimisha mimi?
Sababu yule mwana wako utasemaje umjui? Hivi hata majirani wakisikia watakufikiria wewe mtu wa aina gani?
Mimi sina mtoto anaitwa si watu wala sina mtoto anaitwa MCHARUKO. Au mtoto nimezaa na wewe? Eh? Naomba unisikilize. Sabrina, mimi sina mtoto. Hapa pata kushinda. Kwa nini unataka kulazimisha kitu ambacho sicho mimi mwenyewe sikitambui? Hebu toka bwana, usiniudhi kabisa hapa bwana.
Ndugu yangu, kimenuka. Hivi naona mdingi hataki hata kukuona sura yako. Kaukataa kama sijui mtoto. Yaani sio nikwambiaje? Sijui cha kukwambia.
Wewe mimi nilikwambia achana na yule mzee. Wewe si nilikwambia? Nilikwambia achana na yule mzee, mzee anazingua. Wewe umeenda kufanya nini? Achana naye bwana. Kwani yeye ndio nini bwana? Achana naye kama amekataa, achana naye. Afu wewe nilikwambia. Nikwambia achana naye yule mzee, uelewi. Unaona sasa?
Si watu nini? Labda nikwambie. Hivi unajivunia nini?
Bwana sepa, ondoka. Maana unaona unaniletea mambo yako ya ajabu ajabu hata siyaelewi hapa.
Mimi nitaona.
Wewe nenda tu, niache na wewe. Mimi nilikwambia usimfuate yule mzee, wewe umeenda umemfuata. Si unaona sasa? Mimi nilijua yote. Yule mzee ananiusha, yani wewe achana naye bwana.
Sikiza nikwambie. Unawafanya wewe leo. Mimi nimefanya kitambo. Nimefanya na nikafanyiwa. Kwa huo usela wako mavi Mimi naona unaiga tu. Alafu unapotea. Si watu. Yule ni babako. Alafu nadhani unajua kwamba yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mamako, yeye ndo babako. Leo hii anapotamka maneno ya mwisho, yani ya akiba kabisa, ambayo kwa hali ya kawaida kwa Kitanzania mzazi kukutamkia maneno kama yale, we basi, yani umeshapotea wewe. Alafu mimi nakusikitikia sana. Wewe mtoto wa kike, hivi fikiri leo ukazaa, alafu mwanao akaja kufanya kama wanavyofanya babako, utajisikia?
Wewe bwana achana mimi wewe toka. Maana unaona unaniletea mambo yako ya ajabu ajabu hata siyaelewi hapa.
Mimi nitaondoka.
Wewe nenda tu, niache na wewe.
Sawa, mimi nitaondoka kwa sababu tumekutana mjini, tutaachana mjini. Lakini ningependa ufahamu historia fupi ya maisha yangu. Naamini utanielewa.
Naam.
Kama
Mara habari za chuoni.
nzuri.
Karibu.
Wako wapi yangu?
Wote hapo sasa kuingia hapo, fika ingia ndani kwanza, weka begi afu nafanya mambo mengine. Wale tuanza kuulizia hao. Yaani kwa namna hao, kwa namna mimi babako.
Sasa mtu mwenyewe ndo kama mwanangu unafunga koti kubwa kama hivyo, msuli huo, unadhani mimi nitakupata sasa hivi? Na maana ulizia ndugu zangu, sasa mimi nikae peke yangu.
Wewe chiki sana. Najua hapa sasa ushafurahia kwamba ya pia chapati za nyumbani kule ushachoka na nini na makate sio? Ingia ndani, ingia ndani.
Unajua nini? Nimeita kunirudi. Ndio simuelewi. Yaani kila ninapojaribu kumuuliza kuhusu mama, anachonijibu sikielewi kabisa.
Sema nini? Unajua mimi hata sielewi pia, unajua kwa sababu mimi mwanangu wewe kipindi uko umeenda kwa boarding school mimi nikaona sielewi kwa sababu mimi bila wewe tamu yangu yani mambo hayaendi kabisa. Kwa mimi nikasogea zangu kwa Madiba. Elewa? Wakati nimesogea kwa Madiba, nimerudi huku nimekuta mambo yamekuwa kwa sababu hata kuna wanangu adhabu mimi siwaoni. Tunaona sasa hivi ni jeshi la mtu mmoja tu. Unaelewa kina Gojuru kama mimi sasa hivi siwaoni, sijui wameelekea wapi. Leo kilongalonga, bi mkubwa wako tena ndio hivyo, mimi sina habari, ndugu zako sina habari. Kwa hiyo dingi ukimkazia kuhusu kuwajua kuambia ameenda wapi akwambie.
Yaani ndo kabisa ni hata ananiambia ingia ndani. Yaani inafika time mimi sijui cha kufanya kwa sababu ananipa wakati mgumu.
Usikia nikwambie kitu kimoja, hebu shika. Piga mistari miwili.
Yaani mimi nakupa vitu vya maana baada ya wewe unishauri kitu ambacho kitanifanya mimi unajua sina raha kabisa.
Piga mistari miwili, mimi sasa nikupe madini. Baby, baby. Sikiliza basi nikwambie basi. Hebu piga mistari. Mimi sina baby wako, mimi sina unaniaminia. Mimi si tinga tinga kuchuma kuleta. Sasa mimi sina mizaa ya idea. Haya, vuta mistari miwili afu nakupa bonge la idea. Sasa hivi dingi yako unamwona anasanuka sasa hivi anakuambia bi mkubwa wako utajua yuko wapi? Ndugu zako utajua wako wapi? Oyo. Mwanya huo. Mimi nakwambia jinsi wangu. Mimi tunapela unajua. Sasa kama mimi tunapela mwisho wa siku wewe skuli nyingi yani. Unajua hizi yes and no hizi madini kibao yani kwenye head yako unasoma. Unasoma? Madini kibao kwa yule diki mwenyewe chapangile yule hawezi kutushinda sisi kwa madini, umenielewa? Unasoma sababu kuna ramani nitakuchomea. Ya upite mule mule ambapo nataka mimi. Ukipita humo ukipita na hizo style nitakazokupa, dingi anasanuka kimano mano yani. Unasikia?
Wewe mwenyewe ataongea.
Babu mimi sasa nakwambia diki unaenda naye sawa yule kuna mtu kuna mistari style fulani hivi kabachule hizo zinaitwa kabachule. Dingi atafunguka tu. Unaelewa? Dingi unampeleka style za kabachule, unajua kabachule? Utaelewa sasa. Tulia kwanza nimalizie chapa cha ukucha hichi.
Babu,
Naam.
mimi nataka nikwambie.
Niambie tu mama.
Nimepata mchumba.
Ah?
Nimepata mchumba, sikuolewa.
Kusoma basi mama.
Nishamaliza.
Darasa la 12 ndio umemaliza? Mwanangu, ulipokuwa unakwenda shule nilikupa ulikuwa unachukua kombi gani kule shuleni kwenu?
Sawa.
Science. Kwa hiyo katika science kuna hii kuolewa. Ndio mfuzwa.
Sasa lakini baba, kama kusoma si nimesoma na nina wiki nimerudi hapa. Kwa hiyo nataka niendelee kukaa nyumbani.
Au unaongezea kombi?
Hapana.
Hamna eh? Ah, sasa mimi nakusema hivi, mimi naona wewe bado hujasoma, nataka usome mwezi wa 12 usome mpaka graduate, uingie university, toka university upate kazi yako, ije kusaidie mwanangu. Unakimbilia kuolewa kwa nini? Wanaume wana meno, wana umma mwanangu. Utakuja rudi hapa toka mapopo. Kanipiga. Kanipiga wewe una akili kweli utakukimbilia kuolewa wewe? Nakwambia nafasi ya kuolewa wewe hapa haipo, labda kutoka baba yako mwingine. Lakini nafasi ya wewe hapa unaolewa unakwenda kupika ugali kwa mtu, nafasi hiyo haipo. Kwa hiyo kwamba siku moja mimi nimeshindwa kulisha ugali au kulisha ubwabwa hapa.
Sasa baba, utaangalia kukaa mimi mpaka lini? Au unataka niteeke hapa nikulee mpaka unifie mikononi?
Ah. Kwa unataka kuolewa.
Eh.
Sasa basi kama unakimbilia kuolewa mwanangu, heri ni kuoe mwenyewe kusudi ukae hapa hapa ni kuoe mke wangu. Unacheka nini? Unacheka kwa maneno kwanza ni pumbavu.
Mimi naenda, lakini kama nilivyokuambia, mimi kusoma sitaki, nataka nikuolewa.
Wewe utasoma pumbavu, tarumbeta wewe. Mdundiko. Mdumange wewe. Nyao mweusi, tanda rubeta na Omari ya hunda pa plug. Bwana kichwa huwa na akili kichwani, ana wazimu ndani ya kichwa jamani jamani. Kimbilia kuolewa unakimbilia nini na mambo utayakuta. Ah, alhamdulillah rabbil alamin. Nasema hivi. Hivi bwana, kwa nini watoto wa siku hizi wanaharakia sana kuolewa? Nataka kuolewa. Yaani uko tayari kuacha masomo kutoka kuolewa kuna nini? Kwa sababu ya nini, ya tamaa ya maisha ama ni huo utandawazi? Sijaelewa mimi bado. Tena mtu akaza kweli kweli mpaka aone kafanikiwa.
Ukiona hilo bwana jibu lake, ukiona hivyo huyo mtoto huyo kuna mchezo huo kishaucheza.
Eh?
Sasa anataka aucheze kiufasaha kabisa bila wasiwasi, ndio hapo anapotaka kuolewa ili yani awe huru kabisa.
So bwana wewe mtoto wangu bado mdogo, hajaanza kabisa hiyo mambo bado.
Mimi
Shule juzi hapa alino hata wiki bado.
kwani huyo anataka kuolewa ni mtoto wako?
Form 4 kama za juzi tu hapa bado mdogo. Eh? Huyu mdogo mdogo atisha hivyo kwamba ni mke mtu itakuwa ni vichekesho.
Unajua
Aweza kaambia usigeli. Nataka niolewe, nataka niolewe kana
sisi zamani tulipokuwa wadogo, ukipata homa unaambia babako akununulie soda ndio potelo. Hiyo potelo kwa sababu ndio ushaizoea hiyo. Basi hata ukipona hutaki soda nyingine yoyote, unataka hiyo hiyo potelo.
Potelo.
Sasa watoto na michezo, kuna michezo mingi ya kucheza. Sasa michezo mingine wakianza, unaona bwana, basi hawataki mchezo mwingine, wanataka huo huo mchezo wa potelo.
Aka?
Unaona bwana? Sasa ndio maana huyu anang'ang'ania kuolewa kwa sababu mchezo huo kuna vitu vingine havionjwi, vikionjwa mtu nani balaa. Unaona? Sasa kwa maana huyo ya kuwa kwa wewe ambaye una mwana mdogo, huyo sio mdogo, mdogo mwana wewe, lakini kwa watu wengine huyo mkubwa. Kwa hiyo michezo mingine huyo hataki, anataka mchezo huo.
Mbona ukazana sana hapo kwamba bado mkisha kwa mkubwa ataka sana? Wewe mimi sikuelewa jua. Wewe mkwambia bado mdogo. Hajagusu kabisa.
Wewe unasema mdogo kwa sababu umemzaa wewe, lakini kwa wenzio sio mdogo, mkubwa mwenzao huyo.
Eh? Sasa sababu saolewi.
Na kwa nini asiolewe sasa? Kwa mume ndio akafanya nini? Akampigie tu.
Sina mimi nakwambia kuolewa hapana, kwa sababu sijaona mwanamume yote ambaye kaoa mke halafu eti akakumbuka kurudisha fadhila za au gharama za mimi kumlea mwanangu na kumsomesha, kwamba hizi bwana baba chukua, umenilelea mke wangu mpaka nimeoa, nashukuru kutumia milioni 7 hizi au milioni 12 tangu kwa mdogo, chukua hizi. Hakuna zaidi ya mahari yake na mkaji aliopewa shilingi 100,000 na mkajamaa mchezo maisha mke mtoto anapikishwa ugali mpaka fanya goli za kwapa.
Kwani kwa
Pumbavu.
kwani asiolewe na mwenye anataka kuolewa?
Mimi nataka asome, mtoto akimbilia wapi?
Mwenye hataki sasa. Unamlazimisha kusoma?
Bakora tu atasoma.
Na bakora isomeshi. Huyo asomi tena huyo.
Eh?
Huyo asomi tena.
Hana macho.
Kuna vitu vingine vinakuwa vijaribiwe wala vionjo. Sasa huyo ukishaonja vitu visonjo kwa mkubwa.
Mbona mimi na wasiwasi na wewe?
Mimi nifanyaje?
Mbona kaza tu wewe mtu mkubwa au mkubwa mwenzie si kama kaja.
Mimi najua kwa sababu kuna vitu vingine vionjo.
Mbona kaza kaonja nini? Pipi nini? Sasa hivi au nini?
Hiyo sijui pipi, sijui peremende, sijui vitu gani, lakini wewe piga mstari tu hiyo ukishaonja. Muozeshe ili uondokane na tatizo hilo.
Hamna ataolewa hapa, kuna kuonja wala kutafuna. Anaolewa. Pumbavu zake. Anasoma. Mpaka anakosea. Wewe ndio mzishi mimi nikosea. Anasema asome. Nimekaza.
Sasa wewe kaza hapo hapo. Hebu jaribu kusema naye. Kaza hapo hapo. Pengine anaweza akabadilika. Na japokuwa kidogo kuna ugumu wa kubadilika, lakini labda jaribu.
Sawa. Tuko hapa. Kwamba
Jaribu kukaza tu hapo hapo wasiolewe japokuwa
sio jaribu nafanya I mean. Nifanya yani nimedhamiria kwamba mnakaza mpaka asome.
kaza. Maana vitu vingine vionjo vikionjwa tu mtihani. Sasa huyo kishaonja huyo.
Kidogo sana kitoto.
Mdogo si kwa sababu wako wewe, unataka kuna mwana mkubwa huyo.
Sabrina. Unajua Sabrina mzuri, yani mimi nakuona kama Beyonce hivi, yani Beyonce hivi.
Yaani wewe ukishaanza kuvuta hizo ganja zako, unaongea vitu vya ajabu ajabu.
Sasa kwa mimi naongea pumba.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi huyo Beyonce namwazia hapa kwa mfano?
Wewe Beyonce akufikii, Beyonce ana mwanya? Beyonce ana mwanya? Sasa wewe una mwanya.
Subhanallah. Huu utaratibu gani? Sabrina? Huu ni utaratibu gani?
Sabrina dinki wewe, mimi naona aibu, unajua nikimwona dinki eh.
Sabrina, Sabrina mwanangu. Hapa ni nyumbani kwenu. Utakuja na mwanamume hapa umeweka kichwa kwenye mapaja unaongea naye. Halafu watu wakipita hapa kisha kuoneni hivi, halafu ndio iweje? Kwamba wewe una akili au mimi sina akili?
Lakini baba
Shikamoo dinki. Shikamoo.
Huyu nani?
mgeni wako.
Hata kama
Sasa ndio tuko tunakusubiri hapa. Au unataka nikuamshe sasa hivi? Umepumzika unataka nikusumbue? Ni maana tunakusubiri, huyu nimekuletea wewe.
Bwana dinki yako analocha, mimi ndo nakwambia wewe umeniambia tuje nyumbani tukae tutulie.
huyu mwambie aondoke.
Nimuone bwana, nimuone bebe dinki yako.
Mwambie aondoke kabla sijatoa panga hapa.
Siondoki mimi hapa.
Nini?
Mkwe huyo.
Kwa hiyo mkwe wangu.
Ndo nimemleta hapa kumtambulisha kwako.
Sabrina, mimi si ndo roho yako? Mimi ndo roho yake Sabrina. Nikiona mimi ndo roho yake Sabrina. Sasa dinki wewe kama utakuleta habari zako za mieyusho hizo sijui za nini nini hizo mieyusho bwana, dinki funga bwana. Sabrina kashapata. Sabrina, mimi si ndo tamu yako. Sema pia basi dinki yako kama ndo tamu yako. Tamu yako.
Ah, kwa hiyo mwanamume kama mpumbavu. Ngoja ngoja subirini hapo jinsi wapendana kaeni hapo hapo.
Sabrina.
Ndio mwanamume kuoa kama sema maradhi, yani maradhi. Alafu na wewe nakwambia Sabrina, Sabrina unanikosea. Sabrina na hapa leo usirudi hapa. Nenda kwa mpumbavu mwenzio.